I may look young, huenda nikawa mdogo ama mchanga na pesa ni sina, lakini mawazo niko na. Nikiwa na nyinyi, nikichanganya hiyo mawazo yenu ya busara, pale tutafika na kazi tutaichapa kikamilifu. Na this time round, I want my manifesto to come from my people, because you know what has been done, what has not been done. You know what has been promised and what has not been promised. You know what you can begin with and what can wait as we keep on progressing. Because wale wa field ya hospitality, their needs, desires and anticipations are different from those professionals in a different field. But if you come up with kind of arrangements on how we are going to approach this leadership in terms and the process of empowering na kila mtu, I think it can be able to spur in a line of achieving and in a line of bringing everybody on board, because hatutaki kuacha yeyote nje. Na huu uongozi hautakuwa uongozi wa kikabila kufuatia ama kuangalia kidini ama ubaguzi wa rangi, kidini, kabila ama msingi wowote. Tutazingatia kuleta kila mtu kwa uongozi ili aweze kuona ile njia tutaweza saidiana. Viongozi wengi hufika pale usahau, na mimi hicho ndicho naomba muweze kuniombea ili nisiwe mmoja wao, because I'm not looking for the job, I'm looking on how to serve my people. That is the journey I am. And na mimi najihesabu kama mmoja yenye sio mkabila, kwa sababu nimetangamana na kabila zote. Mimi mwenyewe nimeoa Western, nimesomea Western, nimeishi hapa, saizi naishi Kapkures. Tumetangamana na kabila zote, na hiyo ndio safari tutatembea na nyinyi wote ili tukaweza kusaidiana. Na vile mmetembea hapa, nimeona mmekuja kabila zote, means ya kuonyesha lengo lenu ni kutaka kusaidiana ili tuweze kuinuana. Kuna njia ile tutaweza inua watu wetu, na nyinyi mko na familia, tutazingatia sana elimu, tuangalie elimu, na ile elimu tutaiangalia kutoka ECD. We create a good environment conducive that can be able to allow hawa watoto wa perform vizuri, wakuje secondary school. Let us not wait only giving them a bursary. Where do they come from? How have they performed? We need to prepare them from down there. They come here, then we fast track. Ni wangapi wameenda university, polytechnics, colleges? Like now we need to know the data. How many people have done hospitality industry languishing outside there? How many teachers languishing outside there? How many carpenters, electricians, masons languishing outside there? When such kind of opportunity becomes available, we can be able to trace these people. We can be able to take them into consideration. But when you don't have data of the same, means there is a problem. Kwa hivyo nawaomba muweze kuwa mabalozi wangu wema, muweze kuwa marafiki wangu wema katika hii safari ya kunishika mkono. Ndio maana mmekuwa mkiona huko kwa mitandao Jembe Mpya, tumekuwa tukifanya publicity and marketing. Sasa tunaingia ile awamu ya pili ya strategic and planning, where I also need your ideas, I need your contributions, I need your consideration, so that we have a strong team that is going to do execution come 2027, so that we can be able to win. And we want to change Nakuru Town West. It is good to update our leadership. The current problems needs the current solutions. We need to come up. Na hata vile nawaangalia nyinyi wote, sio wazee mko nyinyi, we need to come together for us kuleta ile mabadiliko yenye itaweza kujumuisha watu wetu wote.